Nishawahi kusema hapa,
Ndio, huyu mama huyo.
nchi hii hizi timu mbili hizi kwanza hazijawahi kufanana, watu wafahamu vizuri.
Eh. Eh. Eh.
Nishakuja kuzungumza nikamwambia mimi muongo, mimi naongopea watu, nikamwambia kabisa hali za hizi timu zinavyoendelea, hali zao wanakumbuka vizuri mimi naeleza hizi hali za hizi timu zinavyokwenda.
Ndio.
Wewe muongo, sio nini? Achana timu yetu. Na narudia tena, nchi hii hizi timu mbili hazijawahi kufanana. Yaani kufanana uwezo wa kiwanja na uwezo wa kifedha kwa wakati mmoja. Si tunaelewa vizuri?
Nakusoma
Nakuelewa.
Hizi nchi ukiona hizi timu, sorry, ya damu na mimi ulimi nao una mfupa.
hizi timu sio nchi.
Ukiona mmoja akasimama, basi mwingine amedondoka. Ukimwona yule dondoka kainuka, basi lazima yule wa juu naye atadondoka. Na dalili moja hapo, wewe angalia dalili moja hapo ya kudondoka. Tazama hivi vilabu viwili, mmoja labda kama katokea akafungwa na mwingine akafungwa kwa wakati mmoja. Tazama huyu mwingine anapokeaje matokeo na huyu anapokeaje matokeo. Ndio utajua hapo kuna mmoja anakwenda, kuna mmoja ana sio, unaelewa? Swali draw wote.
Mm.
Tazama draw ya mmoja na draw ya mwingine. Umepokeaje hizi draw?
Moja ya kabati, nyingine ya nani?
Yaani zote draw hizi.
Tofauti.
Mmoja akapokeaje na mwingine akapokeaje? Havijawahi kufanana hivi vilabu. Niliamini sasa hivi labda tupo kwenye hii digitali eh?
Eh.
Sio analog eh? Digital eh?
Digitali
Digitali. Nikamwambia labda huenda ikatokea, na mimi niliomba nione wote wanakuwa lakini nimeona haiwezekani.
Pamoja. Hata mimi ndio nilichokuwa nataka.
Sasa kwa nini haiwezekani? ZaNdani natoa hapa.
Bwana.
Eh.
Nauza roho yangu mimi, mnisaidie.
Eh.
Hivi vilabu
Tulikupa angalizo.
Unaomba ulinzi.
naomba ulinzi. Jamani, chukueni mashabiki. Hivi vilabu vinakwenda kwa maelekezo. Wewe saidia wale. Yaani wewe saidia wale kwa kipindi hiki.
Wale
Afu na muda anaambiwa sasa wewe subiri, wewe zamu yao, saidia hao. Yaani hivi nakwenda hivi nakupa hivyo vitu. Kaa nayo nakupa.
Sababu nini?
Kwa sababu sasa nakuja sasa. Kwa sababu mpira wetu unaendeshwa kisiasa.
Haiwezekani.
Yaani hawataki kuona furaha inakuwa kwa upande mmoja kwa muda mrefu.
Hii itakuwa ndo kuna wakati ule Taita mmoja akitaka kuchukua klabu moja akaambia hii haiwezekani.
Haiwezekani ehe.
Hii ni klabu ya siasa.
Ndio maana kuna mmoja kweli unakumbuka anasema itaka apewe kabisa kama hii upewi.
Hii ni klabu ya siasa ya kampeni, haiwezekani.
Hii upewi. Sababu yenyewe tunatumia kipindi chetu, tukifika kipindi chetu cha kutaka naniliu tunatumia. Kuna klabu moja naambiwa mpaka makaratasi wala badikwaga. Kipindi cha naniliu.
Nyie.
cha uchaguzi.
Hata hizi uchaguzi mambo ya jumbe nini unatoaga mpaka ukumbi unatoaga. Sio mimi nimeuza roho jamani, nauza.
Unajua kule tulipokutoa.
Mkisikia siku nipo kwenye mje mnisaidie.
Kule tulipokutoa naona kumbe pale kwa pa kawaida, ila huku unapoenda huku ni pabaya.
Huko huko peke yako, mi huko si. Ni pabaya zaidi.
Mimi nataka niwaeleze Watanzania wanaopenda mpira.
Ambangile alisema lakini.
Mimi unajua mimi nataka niwaeleze Watanzania wanaopenda mpira. Mimi kukata jambo siwezi. Mimi ni mtu ambaye unajua mimi naumia. Kwa nini mpira wetu? Unajua hii inachangia mpira wetu kutokuendelea mpaka kwenye national team. Hii. Kwa nini hivi vilabu havisimami hivi kwa pamoja? Ni vilabu ambavyo vinakwenda kwa maelekezo. Na nakupa doti nyingine ya tatu. Chukua hii na malizia Edo.
Mhm.
Ukiona Azam FC inaandaa timu, ujue kuna sigini wakashambiwa nenda kashindane na nani.
Ah.
We Momo.
Mbona hatujakuelewa?
Yaani wewe ndo mshindani manake sasa.
Ukiona Azam FC inaandaa timu, mpaka mimi sizunguki hapo.
Eh.
Yaani imeandaa timu, ujue kuna sigini wakashapewa nenda kashindane na nani.
Na yule
Ndo zamu yako, yaani kwamba zamu yako.
Au niwakumbushe kidogo.
basi.
2013.
Momo.
Basi.
Sports Arena.